Tuliweza kushughulikia malalamiko mbalimbali hayo ambayo yaliweza kufikishwa hapa ofisini na tuliweza kuokoa jumla ya shilingi 138,814,751. Fedha hizi ni zile ambazo zilikuwa zichepushwe au kufanyiwa ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Naomba kutumia fursa hii kuwasihi wananchi wa mkoa wa Pwani na Watanzania kwa ujumla kufanya kazi kwa uadilifu na kuepuka vitendo vya rushwa, kwani dhamira ya serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba rushwa inatokomea nchini na kwamba rushwa ni moja ya vikwazo ambavyo vinaathiri maendeleo ya nchi. Hivyo basi, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kujiepusha na vitendo vya rushwa na ufisadi, na kila mmoja awe mtoa taarifa wa vitendo vya rushwa kwa TAKUKURU pindi anapobaini uwepo wa vitendo vya rushwa.